Shida inayotuleta mahali hapa siku ya leo ni kwamba tumekosa kulipwa. Tunalia, ni shida mingi hapa ndani, na hizi shida tunalia sana, tunalia kwa muda mrefu. Malipo yetu yamecheleweshwa kuanzia mwaka ambao ni wa 2023, tukiuliza tulipwe mwezi 2, hatujawahi lipwa. Tumeng'ang'ana, tumeulizia, hatupati, tunaambiwa tu iko. Hilo ndilo tatizo ambalo tunalo kwa malipo ya hiyo mwaka.
Tunadai miezi 6 na walipi. Majukumu yetu yenye ilifanya tukuje kazi haikamiliki. Watoto saa hizi hata wengine wako kwa nyumba, malipo ya manyumba bado, na sisi ni wazazi. Tukitembea kwa barabara tunatembea kama hatuna mbele wala nyuma. Tunaomba usaidizi, na kila kilina ako kwa uwanja, hakuna mwenye ako ndani. Saa hii tuko kwa uwanja wote, kila mtu anahitaji pesa, hakuna mwenye atahitaji, wote tuko kwa uwanja.
Toka 2023 mwezi wa 8 na mwezi wa 9 hatujalipwa. 2024 December hadi 2025. Na sisi tuko na watoto tunasomesha, wengine ni wajane, wengine tuko single. Hata wenye wako na mabwana, mabwana wanawauliza mnatoka kila siku asubuhi mnaenda kazini, pesa ziko wapi? Kwa hivyo mtusaidie, tunaumia sana. Kazi yetu ya kilina tunafanya usafi kwa maoti, tunaosha damu, matapiko, nini, mafi na sindano zinakutunga. Hata hakuna matibabu sababu SHA haifanyi, tunahangaika sana. Kakamega General Hospital, mtusaidie. Mwajiri wetu hata tukimpigia simu hatumuoni, anasema tufanyeni kazi. Tunang'ang'ana na kazi na hatumuoni, hatushughuliki.
Sisi hakuna mtu mwenye ametushughulikia, ametutetea yoyote. Tukipiga direct hata mwenye kampuni hata hatumuoni, hatujui hata ni nani. Anapiga tu simu akituambia tufanye kazi.